Katika vita yake ya kiroho huwezi jua vita inatoka kwa nani. Umenielewa? Lakini kwa kuwa gari ishakuwa miliki ya kwake na watu wanajua alipewa na mtu fulani, kwa hiyo inapochoma kuna wengine wanahisi kwamba amechoma kutokana na shida iliyotoka kwa yule muhusika, ndio imemsababishia matatizo. Lakini wengi wanapenda sana kuongea, lakini hawaijui vita ya kiroho.
Mpenzi mtazamaji wa 69 Media, sasa bado tupo na mtumishi Sam. Mtumishi, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama kabisa za masiku tele.
Salama, tumshukuru Mungu.
Maana watu wakawa wanaulizana mtumishi yuko wapi ambaye alitufanyia ule utabiri wa huu mwaka, mbona hatumuoni? Wakakuulizia. Kuna watu wakanomba namba zako za simu, nikasema bwana tutamuona kwa mara ya pili, alafu tukichukua na contact zake tutawekea karibu hapo na kutafuta kabisa.
Amina. Mungu ni mwema. Yaani kama tumeonana tena ni jambo la heri, kwa sababu ni wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawakutarajia kuiona hii siku. Kwa hiyo tumeiona siku ya leo, ni jambo la heri na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima pia.
Sasa mtumishi, sisi ambacho kimetuleta siku ya leo hapa ni kutoa kwanza shukrani zetu kwa kile ambacho ulikifanya kwa mwaka jana, lakini pia kwa mwaka huu hapa kilichotuleta kingine pia ni kuhusiana na issue nzima ya huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kama Goodluckgozbert. Mtandaoni hapa ametrendi sana baada ya tukio lake la kuchoma gari ambalo alipatiwa na Nabii Geo David. Alipatiwa gari ile aina ya Benz, naye akaenda kuliwasha moto na kusema kwamba kuna sababu ambazo zimepelekea yeye kuliwasha moto. Kwanza wewe binafsi hili tukio wakati unaliona tu kwa mara ya kwanza, mwimbaji wa Injili anawasha gari moto, ulijisikiaje au maono yako ilikuwa ni ipi hasa?
Unajua watu wanajaji kitu wasichokijua pia, kwa sababu kilichotokea kwa chifu ni ile ni inaitwa vita ya kiroho. Vita ya kiroho wengi unajua mali ukishapewa, kapewa mali, ile ni mali ya kwake. Kwa ina maana ana uwezo wa kufanya chochote kile. Sasa huenda watu wanavyojaji ni tofauti, kwa sababu katika vita yake ya kiroho huwezi jua vita inatoka kwa nani. Umenielewa? Lakini kwa kuwa gari ishakuwa miliki ya kwake na watu wanajua alipewa na mtu fulani, kwa hiyo inapochoma kuna wengine wanahisi kwamba amechoma kutokana na shida iliyotoka kwa yule muhusika, ndio imemsababishia matatizo. Lakini wengi wanapenda sana kuongea, lakini hawaijui vita ya kiroho. Vita ya kiroho ni vita nyingine, kwa sababu unapambana na vitu ambavyo havionekani. Na kauli ya Mungu huwa wengi wanaoipuzia ndio huwa wanakutana na matatizo makubwa. Lakini wengi wanaotii neno la Mungu huwa mambo yao yanakuwa sawa, kwa sababu ni watiifu mbele ya Mwenyezi Mungu wao. Kwa hiyo katika imani yake ilimpeleka kwamba Mwenyezi Mungu kampa, kwa sababu kuna sauti nilisikia akiongea kwamba Mungu, nilisikia sauti ikisema na mimi. Kwa roho imesema na yeye. Mfano mdogo naitoa, wewe unapotaka kwenda kufanya kitu afu kuna nafsi inakwambia usifanye, alafu unaacha kufanya, alafu unasikia ajali imetokea kwenye kile kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya, kauli utakayoisema utasema, ah, Mungu kanisaidia. Unajua hichi kitu nilikuwa nataka kukifanya lakini ni roho imesita nikaacha. Kwa nahisi Mungu kanisaidia. Kwa na yeye Mungu kaongea na yeye katika lile jambo. Lakini wengi wanatambua kwamba labda vita inatoka kwa aliyempa, lakini ni nothing. Kwa sababu ya kitu gani? Vita ya kiroho, mali kishakuwa kwako inaweza kusababishwa iwekopo ndani ya vita na vita ikakuandama. Kwa watu wasifikiri kwamba labda aliyempa ndo kampa vita aliyokuwa nayo, vita ya kiroho, kwamba vita inatoka kwa muhusika. Ile kitu kashapewa ishakuwa mali yake. Kwa anapokutana na vita inayopambana na yeye, huwezi jua ni kitu gani amekuta katika ile gari, amekuta vita gani katika ile, na kipi kimesababisha mara ya mwisho mpaka afanye vile. Lakini kwa kuwa amepewa na mtu fulani, mtu anasema tu kwa kuwa alipewa na mtu fulani. Mfano leo umenipa hii saa, si ndio? Lakini kila muda Naisikia hii saa kama inaniunguza, yani kila nikivaa inaniunguza. Lakini ulinipa katika halaiki ya watu, si ndio? Alafu kati ya halaiki ya watu wale kuna mmoja wapo kaniona nachukua ile saa naitupa au naichoma moto. Yeye ato jaji kwamba saa ilikuwa inafanyanaje. Yeye ataenda kuja tu kukupa taarifa kwamba unajua fulani kaichoma ile saa uliompa au kaitupa ile saa uliompa. Umenielewa? Bila kutafakari why nimetupa saa, kwa nini nimeichoma saa? Mimi ndo najua, kwa sababu najua siri ya saa ilikuwa na nini ndani yangu. Umenielewa? Kwa hiyo watu wanajaji pasipo kujua. Ukisoma Mathayo 18 mstari wa 8 inasema kwamba kama ni mkono wako ama mguu wako unakusababisha umkosee Mungu wako, ikate na uitupilie mbali, ili unapoenda katika ufalme wa mbingu uende, ni heri uende ukiwa mkono mmoja ama mguu mmoja, ili usije ukatupwa katika moto wa milele. Umenielewa? Kwa hiyo yeye kama yeye, kwa upande wangu mimi yuko sahihi, lakini kwa upande wanaojaji ndio wengi hawako sahihi, kwa sababu hawajui vita ya kiroho ikoje. Na pia wasijaji kwamba aliyempa sio sahihi. Ana vita yake inayomwandama yeye, sio aliyempa. Wengi wanachukulia kwamba aliyempa ndo ana shida. Hamna.
Lakini pia kwenye moja ya posti zake ambazo zinaendelea kutrend kwa mitandaoni, kuna moja niliona anasema kwamba kuna vitu alivifanya madhabahuni ambavyo yeye binafsi anaamini havikuwa sawa kipindi ambacho anapatiwa hiyo gari. Anakubali kwamba mimi nipe hiyo gari, na tukumbuke kabisa wakati anapewa ile gari alishukuru, alifurahi.
Hapo hapo nikuulize swali. Kwenye interview umeisikia vizuri na umesikiliza vizuri. Madhabahu, hata hapo nikipatenga nikaita ni madhabahu, ni madhabahu, si ndio? Sehemu ya ibada, si ndio? Yeye kataja madhabahu, kataja jina la madhabahu aliyokuwepo.
Ndio kamaanisha kwa nani? Kwa nabii.
Hiyo ndio jaji ambazo watu wanajaji ambazo ni tofauti. Dhabahu lipi? Kwa nani? Angetaja dhabahu la fulani niliyokuwepo. Hapo ndio ujaji moja kwa moja kwamba yule mtumishi wa Mungu dhabahu lake alikuwa sahihi.
Lakini dhabahu ambayo yeye amepewa gari ilikuwa dhabahu gani?
Kwenye dhabahu hajasema kwamba dhabahu niliyopewa gari alikuwa sahihi. Amesema kwenye madhabahu. Yaani tujue kutofautisha na tuwe tunachukua mambo. Watu wanaunganisha matukio ambayo hayana mantiki. Amesema kwenye madhabahu, hajafafanua dhabahu lipi. Wenda katika vita yake alipoondoka katika usafiri ameenda labda kwenye dhabahu sehemu akakutana na changamoto ile, ila hajatatua kwamba nilienda kwenye dhabahu la mtumishi fulani aliyenipa gari ndo hili likatokea. Maelezo yake nimeyasikiliza vizuri, nimefuata. Mimi huwa nikimwona mtu na uwezo wa kumtambua kwamba huyu ana shida gani na ana matatizo yapi. Kwa baada ya kuiona ile tukio, nilichukua kwanza picha yake kuangalia kuna shida ipi. Cha kwanza nikakuta na vita ya kiroho. Umenielewa? Cha pili nikaja nikatafiti katika interview yake kufuatilia, nikakuta katika interview yake yote watu ndo wanaunganisha matukio, lakini hajaenda indirect kwamba ni mtu fulani ndiye amenifanyia kitu fulani au kitu fulani. Pale anaposema kwamba unahitaji kujua plate number yangu ili iweje, unataka kuniua. Sasa kwa watu kwa akili ya haraka wanajua aliyempa. Kwani aliyempa hajui plate number aliyompa?
Anajua.
Anajua. Unapobadili rangi sio lazima ubadili plate number. Unaweza ukabadili rangi kwenye kadi, lakini plate number ikabaki pale pale. Kwa ameongea lakini ameweka caution, amna anayetambua vita yake ilikuwa ni vita ya nani. Umenielewa? Ila watu ndio wanaunganisha matukio kwamba hivi, unajua hata leo hii mimi naweza nikaongea, kuna mwingine hajasikiliza vizuri, anasoma kichwa cha habari, anaamka na kichwa cha habari ila atambui. Lakini kaa tujue nyota ndio zinachukuliwa, sisi kukataa. Hata wanawake wanachukuliwa nyota, wanaume wanachukuliwa nyota. Kila kitu unachokifanya kinakuwa kiendi. Unaweza ukapewa kitu na kila kitu kikafunga. Umenielewa? Lakini Sio sababu ya kusema gari ndio chanzo. Yeye ana vita ya kiroho. Huenda ni vita ya kifamilia, huenda ni vita wanamuziki wenzake, huenda ni vita ya familia, au ni huenda ni vita ya kimarafiki. Kwa watu wasijaji kitu bila kuwa na majibu sahihi. Siri ya mtungi ajuaye muhusika.
Sawa sawa mtumishi. Sasa turudi nyuma kidogo. Umesema yeye kupewa gari huenda ana vita na watu wengine, vita ya kiroho, na isimuhusishe Nabii GeorDavid.
No.
Sasa mfano mdogo, wewe umemleta mtu kanisani kwako, ukampatia kitu. Baada ya kumpatia kitu cha thamani, alafu akaenda kukichoma moto, alafu baadaye akakiposti mitandaoni. Yeye huenda na vita ya kiroho, lakini kuchoma moto kama ulivyosema, kila mtu ataangalia kwamba mtu fulani aliyompa kile kitu ndio mwenye shida hii, kasababisha shida kwa huyo mtu. Sasa kwako wewe, mtu kama yule mwimba injili mkubwa anakwenda kuchoma gari, ndo suluhisho alolifanya au alolipata kwamba kuchoma hii gari basi itakuwa ndo suluhisho la matatizo. Kwako imekaa.
Unajua kwako wewe neno gari ni kubwa sana. Lakini kwa nini mtu anaposumbuliwa na uganga anachoma vitu vya kiganga au matunguli yote? Ni kwa sababu gani? Anavunja agano, anavunja viapo, anavunja visiri vilipopo. Umenielewa? Ile ni gari, alijua ina shida, hawezi kuigawa ili kawape watu shida. Kwa amevunja kwa moto. Kwa vita yake ameitoa. Muhusika aliyempa kama ana uwezo wa kiroho, ana uwezo ndio, nisiseme kama ana uwezo. Angekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kiroho, angeamka na akatamka mazito. Umenielewa? Lakini kwa kuwa anatambua vita za kiroho, anaweza akatulia na unaona watu wanaweza kaongea hivi, kumbe wao wanawasiliana na wanaongea. Umenielewa? Kwa yule ana vita yake. Kuchoma kitu ni agano, kuvunja agano. Agano kama matunguli, huwezi ukayavunja kwa kuyatupa, unachoma moto. Kitu chochote kile chenye nguvu ya giza ambacho kina uwezo wa kuchomwa, unavunja kwa kuchoma moto. Umenielewa? Kwa kuchoma moto ni kitu cha kawaida, lakini sema tu mtu akisikia gari. Lakini watu hawajui kwamba hata saa ina thamani, hata simu ina thamani. Kama inakuletea shida, teketeza kwa damu ya Yesu. Piga moto. Hiyo ndo umevunja nguvu. Kwa mimi kwangu sioni ajabu, amefanya kitu sawa, ila kitu ambacho mimi upande wangu sikukipenda ni kimoja, ni kwamba amechoma kaposti hadharani. Japo alipewa hadharani, lakini alipaswa kwa kimya kumridhisha Mwenyezi Mungu wake katika vita yake. Kwa sababu angeichoma na akakaa kimya, hamna yeyote ambaye angejua wala sikia. Kwa kuwa watu wanapenda kuishi maisha mtandaoni, hivyo
Kwa hiyo amekosea.
amekosea upande wa kuichoma, yani kuchoma yuko sawa, upande wa kujirekodi na kutupia mtandaoni. Kama alikuwa anavunja na amesema na Mungu wake, alikuwa anaichoma alafu anakaa kimya. Kingine, watu wengi wanapenda sana kupokea mazuri, lakini hawapendi kupokea mabaya. Tuishi kwa kupokea jema na zuri. Yaani tujifunze kupokea jema na baya, kwa sababu yote yanajenga. Lakini ulimwengu wa leo watu wanafurahi tu kupokea mazuri. Baya linapoingia lawama inakuwa mengi na inafutika sana. Yaani watu wanasahau yote, wanaangalia ile la muda ule. Tuangalieni kitu kilichopo. Tukubali kupokea mazuri na mabaya, kwa sababu yote yapo katika safari yetu ya vita ya kimaisha.
Umeongelea swala la vita hapo, kuna comment moja nilikutana nayo ikasema alichokifanya Goodluck ni inahusisha vita nzima ya manabii. Anasema kuna manabii huko wana vita ambavyo watu waumini sio rahisi wao kuviona, lakini wao wanakuwa wana vita vya chini chini. Kwa hiyo hata kile kitendo cha Goodluck huenda kuna mmoja kamwagiza Goodluck atengeneze ubaya kwa mwingine kwa kufanya kitendo kama kile. Wewe ukiwa kama ni mmoja kati ya mtu ambaye unaendesha watu kumfata Mungu, unawaongoza watu kumtambua zaidi Mungu, unaamini kuna vita vya manabii vinaendelea chini kwa chini na watu huwa hawavifahamu?
Yaani umeuliza swali zuri ambalo nilitamani kusema kwamba Hamna watu wanaopata shida kama waumini. Waumini wanapata shida sana kwa sababu, hebu fikiria kama baba yako ambao unamtegemea akutie moyo katika elimu yako, afu anakuvunja moyo katika elimu yako. Mtegemee baba yako ambaye ni jasiri kwako, anayekuambia mwanangu pambana, na mimi nilipambana, afu analia kwenye vita. Utakuwa na moyo wa kukaza? Inakuwa ni changamoto. Kwa waumini wanapata changamoto sana kwa hivi vita, maneno ambayo yanatokea. Leo mtumishi huyu, leo mtumishi huyu, leo mtumishi huyu. Sisi ni daraja ya kuweza kuwasaidia watu. Unajua watumishi ni sawa na wachungaji. Unapompeleka kondoo machungoni, unapaswa kuwasimamia. Unapowaacha wanaingia kwenye mashamba ya watu, si kondoo tu anaweza kaingia kwenye matatizo. Hata wewe unaweza ukakamatwa kwa kuharibu mazao ya watu. Na pia unaweza ukamdhuru kondoo kwa kuuawa, labda ameenda akala sumu au akala kitu ambacho si sahihi. Lakini ukisimama imara, kondoo mkaidi ndiye anaweza kaingia kwenye majanga. Umenielewa? Lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti. Yaani sisi ambao ni kioo ndo tumekuwa kivuli ambacho mpaka mtu atumie kitambaa chake afute ndiye ajitazame. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Mimi upande wangu naumia sana kuona ya mambo yakiwa yanatokea. Mara mtumishi huyu, mara imekuwa hivi, mara hivi. Kama juzi kuna mtumishi mmoja nimeona anaanza kusema mtumishi fulani kawa hivi, mtumishi fulani yuko hivi, mtumishi fulani alikuwa ananiambia hivi. Ya nini? Kuna watu, unajua chief, kuna watu walimwamini wakamfata yeye kwenda kwa mtumishi ili kusali kwa kupitia yeye alivyomwamini mtumishi mwenzie. Umenielewa? Na kuna watu ambao wamevunjika moyo baada ya yeye kuchoma kile kitu na kuposti, ikionyesha kwamba hata kilichochema kwa watumishi si sahihi kwetu sisi ambao hatuna kitu. Unafikiri inajenga taswira gani kwa jamii inayotuzunguka au kwa waumini ambao tunasaidia? Kwa katika vita, vita zipo kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa na vita. Yesu alimwambia Petro kwamba utanikana. Petro akamwambia siwezi, mimi muda wote niko na wewe. Yesu alivyoanza kuchapwa, Petro akaulizwa, mmoja akasema na huyu alikuwepo? Akasema mimi sikuwepo. Jogoo alivyowika mara tatu ndiye akakumbuka hichi kitu nilikisema. Yuda mwenyewe alisema atamsaidia kubeba msalaba. Mwisho wa siku alimsaliti. Kwa hiyo vita vya ndani vipo na vingi, lakini watumishi tuwe kioo ambacho kitajenga, tusiwe taswira ya kuvunja moyo watu. Inafika hatua mpaka mtu anasema da, bora nisiwe na dini, bora niwe tu mpagani, bora niwe hivi, kwa sababu wanayumbishwa. Mtu ukienda huku maneno yanaibuka huku, ukienda huku, mtu ambaye ulikuwa unamwamini yuko sahihi, mwisho wa siku ghafla tu kitu kidogo tunashangaa mtandaoni kwamba fulani amekutwa hivi, mara fulani amekutwa hivi. Kiukweli inatesa, inaua, yani inaumiza. Yani hilo jambo kwa kifupi da, kwangu inaniumiza.
Kwa hiyo mtumishi, unataka kuniambia kuna watu ambao wewe uliwahi kuangalia kama kioo alafu baadaye wakakuangusha kwa namna moja au nyingine kwa matukio yao ambayo yanaendelea kwenye mitandao, au ulishawahi kushuhudia kwa macho yako mwenyewe?
Mimi katika watumishi ambao nilikuwa nawafuatilia, afu mwisho wa siku nikaja nikapata habari yake kwenye vyombo vya habari vingine, lakini sikuchukulia okay kwa sababu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni marehemu TB Joshua. Nilikuwa namfuatilia sana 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 sana. Yani nilikuwa namfuatilia sana. Kwa baada ya kifo chake ikaibuka mambo, mara sijakuwa na baka nafanyaje. Kwa ni vitu ambavyo mimi upande wangu, unajua ukimwamini mtu afu ukiambiwa kitu au unaona kwamba hichi kitu hakipo, kwa hiyo ikibidi nifuatilie. Kwa hiyo vyombo vya habari kuna muda mwingine ambavyo mimi siviamini, lakini kuna vita ambao unajua kabisa vita ipo. Kwa hiyo vita inasababisha kutupa nafasi kubwa sana ya kuweza kuwaumiza waumini moyo.
Sawa.
Ndio.
Mtumishi bwana, kuna swali moja kasema ili nikikutana na wewe lazima nikuulize, kwa sababu hizi issues zimekuwa zikiendelea sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Watumishi wamekuwa wengi siku hizi na manabii wamekuwa wengi, na kwenye wingi wao au wingi wenu nyinyi Kuna baadhi yao wanatumia njia ya kutafuta wanawake ambao tayari wana majina kwenye tasnia ya maigizo ama tasnia ya muziki. Wanaamini ya kwamba kuwatafuta wale watatengeneza ile nguvu ya watu, ushawishi wa watu. Mfano, yani kama tuseme nini? Tuseme kwa mfano, wewe unahitaji labda kuuza kitu chako. Kwenye kuuza kwako unamhitaji star awepo ili bidhaa yako iuzike kwa haraka. Sasa hawa wamekuwa wakiwatumia, labda tuseme kama ni mwanamke anamtumia mwanaume mwenye jina au mwanaume anamtumia mwanamke mwenye jina, ili mradi yeye kuzungumziwa zaidi mitandaoni au kukua kwa haraka zaidi. Wewe kama mtumishi, kwako jambo hili limekaaje?
Kumtumia mtu ili kwenda sehemu fulani, kwanza tu ni kusaidia kitu kimoja. Hata hao mastaa wana matatizo, wana shida ambazo pia na wao zinawaandama. Kwa mtu anapomuona star na mtumishi wa Mungu, anajua moja kwa moja mtumishi ndio kamfuata yule star. Huenda star yule ndio kamfuata mtumishi ili asiweze kusaidika kwenye matatizo yake. Kwa anapo support kwa 90% unakuta anajitolea kutokana na jinsi gani alivyosaidiwa na yule mtumishi. Lakini kutokana na jamii inayotuzunguka wanachukulia incorrect kwa sababu mtu yule star ni mkubwa, ashapata jina. Kwa anajua kabisa huyu mtumishi ndo kamtafuta, kumbe mtumishi hajamtafuta. Aliyemtafuta ni star mwenyewe akihitaji matatizo yake aweze kusaidika. Kwa hili pia tuliweke sawa.
Sawa. Kwa hiyo kwako wewe, kwa hiyo mastaa pia wanatafuta watumishi.
Kwa 90%.
Sasa kwa hawa ambao wanatafuta, yani kuna wanawake maarufu, unakuta yule mwanamke ana mahusiano na mtumishi. Sasa watu wanaulizana, mahusiano haya ya huyu star na mtumishi, wanahisi watu kama kinatengenezwa kitu, yani ule ukubwa unatengenezwa. Yani ndio swali langu lilikuwa linamaanisha upande huo.
Kwani nikuulize labda swali hapo hapo. Kwani star wa kike ana jinsia tofauti?
Hapana.
Ni tofauti na wanawake wengine?
Hapana.
Utofauti ni nini? Utofauti ni nini?
Ile ni star.
Star jina tu. Kwa sababu kama anaitwa Angel, wote wanaitwa Angel na wote ni jinsia moja. Kwa akiwa naye ni sawa tu, wanazidiana tu rank ya kitu. Mwanamke anaweza asiwe na jina lakini akawa mzuri kuliko unayemuongelea. Kwa mtumishi wa Mungu kumuoa mwanamke ambaye ana jina sio shida, kwa sababu yule ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Yaani kwa upande wangu mimi huwa naona ni mwanamke kama wanawake wengine, ni mwanaume kama wanaume wengine. Angekuwa na maumbile zaidi ndo tungesema kwa nini ameenda katika hili, lakini wote ni sawa. Labda moyo ukipenda unapenda popote pale. Na sisi siku hizi wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye, kwa sababu wenda aliyoko chini yule anaweza kumpenda mtumishi yule kwa kile kitu alichonacho, na yule aliye juu pia anaweza akampenda huyu akijua tunaendana, kwa sababu kila mmoja hana kipi ambacho atatamani kwa mwenzie. Kwa si sababu ni correct tu kuoana, kwa sababu mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Lakini wangekuwa na majinsia hata tatu, hapo ndo tungejaji.
Sasa tufunge mjadala wetu wa Goodluckgozbert. Wewe kama mtumishi sasa, neno lako la mwisho kwa watu ambao wanaamini wanavyoamini wao kuhusiana na swala la Goodluck, na wewe unavyoamini kuhusiana na swala la Goodluck. Tufunge mjadala.
Mimi ninachoamini kwamba alichokifanya ni yuko sahihi, kwa sababu yeye ana vita za kiroho, na vita za kiroho agano zile, agano inavunjwa kwa moto, na amevunja kwa moto. Kwa vita ambayo anapambana, watu wasijaji kwamba ni vita ya aliyempa gari. Watu wasipeleke fikra za hivyo. Yeye ana vita yake, huenda ana vita ya kifamilia, huenda ana vita ya chini, huenda ana vita na marafiki, huenda ana, unajua, ngoja nikwambie, mtu anaweza akachoma gari, si ndio? Hii ni mfano, labda yeye, labda mwanamke, mtu na mwanamke, si ndio? Umepewa gari, kisha kwa kwako. Sasa kuna vita hapa, watu wanataka kuachana. Mtu anasema bwana, bora tukose wote. Pia anaweza akachoma. Kwa tusimjaji mtumishi wa Mungu aliyempa. Yule ana vita yake mwenyewe ambayo yeye anaitambua kwamba hii vita Ndiye inampeleka kufanya hichi, lakini sio mtumishi wa Mungu aliyempa kwa mapenzi yake, kwa sababu hata Biblia inasema kama una nguo mbili mpe mwenzio asiyekuwa na nguo. Kwa katoa kwa moyo mmoja, hajatoa kwa fikra tofauti. Fikra ni watu wanaunganisha matukio. Kwa mimi kwa upande wangu mimi naona chief yuko okay, na watu wakae ukiamini kwamba sio kachoma gari kwa sababu ya aliyempa gari, kachoma gari kwa sababu ya vita yake ya kiroho, na alikuwa anavunja agano, kwa sababu raha ya agano na uzuri wa agano ichome ili iteketee, itoke ndani yako. Ndio.
Sawa sawa. Basi sisi bwana tumeridhika na majibu yako. Tuachie wananchi ambao wanaendelea kukomenti kwenye YouTube zetu pale, wakiwa na komenti za maswali zaidi, mi lazima nirudi hapa tuulizane maswali mengine, kwa sababu wananchi hawakosi maswali, na najua mtumishi Sam hapa naye hakosi cha kuwajibu watu ambao wanauliza maswali. Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako,
Amina, na Mungu awasimamie pia.
asante sana.
Haya.